Huku masomo yanapoendelea kwa siku ya tatu baada ya shule zote kufunguliwa tarehe 4 Januari mwaka huu, kuna wanafunzi waliosalia nyumbani baada ya kutorejea shuleni.
The turnout is good since we opened, and by yesterday we had a turnout of 92.4 in the normal, the primary, and 95.8 in the ECD. The turnout of special kids who are always here, who are boarders here, was the one that was very low because it was ranging at 7.5.
Kamishna wa kaunti ya Kitui, John Odengo, amewaonya wazazi waliosusia kurejesha watoto wao shuleni baada ya masomo kuathirika na janga la korona mwaka uliopita, watakamatwa na kuchukuliwa hatua kali na serikali kuu.
Wazazi wanatakiwa wapeleke watoto shuleni, na tutaanza kusaka wazazi ambao hawajapeleka watoto shule. Kila siku tunapata idadi ya watoto ambao tayari wamesharipoti kwenye shule na wale ambao hawajaripoti. Wale ambao hawajaripoti tumewapatia muda kidogo, siku mbili tatu. Basi ikianza wiki wa kesho na watoto hawajaripoti shuleni, tumeitisha orodha zao na mahali ambapo wanatoka, na machifu wetu wako tayari na watawasaka, na hata polisi wako tayari watasakwa na kupelekwa shuleni, na wazazi wao watajibu ni kwa nini hawajaenda shule.
Aliwakumbusha wazazi kuwa shule za msingi na za sekondari zinazomilikiwa na serikali hazilipishi karo. Haya yanajiri baada ya Waziri Mkuu wa Elimu George Magoha kusisitiza kuwa hakuna mwanafunzi anayestahili kufukuzwa shuleni, kwani serikali itasambazia shule za umma kitita cha shilingi bilioni 19 kugharamia mahitaji ya wanafunzi.
Shule ya msingi ni bure, hakuna malipo, na shule ya upili ya day pia ni bure.
Aidha, alifichua kuwa kuna watu waliokamatwa na kufunguliwa mashtaka kwa kuwapachika wasichana wa shule mimba.
Kuna wale watoto ambao walipachikwa mimba wakati wa likizo, kwa sababu watoto walikaa kwa likizo muda mrefu, watoto wasichana, basi wao pia wana nafasi ya kurudi mashule, na tunafuatilia. Tayari kuna watu kadhaa ambao wametiwa mbaroni na wamepelekwa kotini, na tutaendelea na kusaka wale ambao wako na njia kama hiyo, ambao wanadhulumu watoto wachanga. Hiyo ni jambo ambalo sisi kama serikali hatuwezi vumilia, na tutachukua hatua zifaayo ili kuhakikisha ya kwamba watoto wamepata haki zao na sheria ifuate mkondo yake.
Haya yanajiri huku shule za umma zikishindwa kumudu idadi ya wanafunzi wanaofurika shuleni, wakizingatia kanuni zilizowekwa na Wizara ya Elimu kuzuia maambukizi ya virusi vya korona.
Sheria ambayo ni kizungumkuti ni ya social distancing. Kama ujuavyo, watoto ni watoto tu.
Dennis Mwendwa, Undugu TV.